Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu msikilizaji popote ulipo katika nchi yetu ya Tanzania na msikilizaji wangu wa TVSibuka. Mimi naitwa Mchungaji Phabian Bernard Masare kutoka kanisa la EAGT Kibamba Mwisho, na kuletea somo zuri, na kipindi chetu kitakuwa kinaitwa kipindi cha saa ya kuinuliwa na Bwana. Kipindi cha saa ya kuinuliwa na Bwana. Na kipindi hiki tutakuwa tunakuletea masomo ya biashara ama ujasiriamali. Na leo ni siku yetu ya kwanza kwenye kipindi hiki. Nataka tuangalie kipindi hiki kupitia somo la kwanza linaloitwa biashara ni nini? Biashara ni nini? Kwa nini nikuletee kipindi hiki na kwa nini tufundishe somo hili? Ni kwa umuhimu wake, kwa sababu biashara ndiyo mawanda mapana ambako mtu anaweza akafanya kazi na akapata pesa. Na tuangalie andiko letu la kwanza la utangulizi la kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 19 na mstari wa 11 hadi 13. Biblia inasema, waliposikia hayo aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Ndugu yangu msikilizaji wa kipindi cha Sibuka TV, ni furaha ya moyo wangu na ni amani ya moyo wangu kuletea somo hili la baraka. Naamini pengine umefundishwa masomo mengi na umesikia masomo mengi, hususan masomo ya maombi, masomo ya imani, masomo mazuri kama ya utakatifu, masomo mengine ya maisha ya ndoa, masomo mengine pia ujasiriamali na vitu kama hivyo. Lakini na mimi pia nitaleta hiki masikioni mwako ambacho Mungu amenipa ili nishare na wewe popote pale ulipo katika nchi yetu ya Tanzania na katika mwili wa Kristo. Inaposema mwili wa Kristo, maana yake ni muumini. Wewe ni muumini unayemwamini Bwana wetu Yesu Kristo bila kujali dhehebu ambako unatoka. Na tunarudi hapa sasa kwenye andiko letu la msingi. Bwana Yesu anasema mfano. Bwana Yesu anaongelea mfano. Anasema aliongeza mfano. Katika walimu waliowahi kuwepo duniani ambao wamewahi kufundisha vizuri kwa mifano. Najua wakati mwingine ili mwalimu aeleweke sehemu inabidi afundishe kwa mifano. Na mahali hapa tunaona Bwana Yesu alikuwa ni mwalimu wa pekee aliyevunja rekodi ya ualimu. Na wakati mwingine Wayahudi walimpa jina wakamwita Rabi. Wakamwita Rabi, maana yake ni mwalimu. Kwa wakati mwingine hata pasipo mifano imesema kufundisha. Kwa ile afundishe kama mwalimu alitoa mfano. Ndio maana maeneo mengi utaona Bwana wetu Yesu Kristo anafundisha kwa mifano. Alipoenda kwa wakulima alitoa mfano wa mpanzi. Alipoenda kwa wavuvi alisema mfano wa juya. Yesu alikuwa ni mwalimu wa pekee sana. Lakini pia wakati hapa Yesu anaongea na wafanyabiashara, alitoa mfano wa ufalme ambao umefanana na mtu ambaye alikuwa ni kabaila ambaye alisafiri nchi ya mbali akaenda jitafutie mali na kurudi. Na aliporudi, kabla ya kuondoka kwake, kuna watu waliokuwa chini yake, watumwa waliokuwa chini yake. Hao watumwa hakuwaacha hivi hivi, na wenyewe walitakiwa waendelee kuzalisha mali. Kwa hiyo akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia fanyeni biashara hata nitakapokuja. Huyu ni Bwana Yesu. Wakati mwingine nimefundisha maeneo mengi, na wakati mwingine nimetoa kauli mbiu nikisema fanya biashara mpaka Yesu atakapokuja. Na kwa nini ni biashara? Ni biashara kwa sababu Bwana Yesu alizungumza pia biashara. Kama ambavyo alizungumza kuhusu maombi, alizungumza kuhusu imani, alizungumza kuhusu kupeleka injili, alizungumza kuhusu sadaka, alizungumza kuhusu msamaha, lakini pia na mahali hapa Yesu alizungumza kuhusu biashara. Na kama biashara ingekuwa ni anasa au dhambi, Bwana Yesu asingezungumza kuhusu biashara. Kwa hiyo tunaona kwamba biashara ni eneo zuri ambalo mimi wewe na mtu yeyote kwenye jamii yetu, kwenye kanisa, kwenye taifa anaweza akafanya na akafanikiwa na akapata mali na Mungu akabariki. Kwa sababu biashara imeanza tangu zamani za Agano la Kale. Toka Agano la Kale watu wamefanya biashara, na kwenye Agano Jipya watu wamefanya biashara. Na kwa sisi tunaomwamini Mungu, ziko biashara ambazo hatuwezi kuzifanya, tutaziona huko mbele. Ni biashara ambazo kwenye taifa, kwenye nchi yetu na pia serikali hazina shida nazo, lakini kwa Mungu kuna shida. Kwa mfano mtu anayeuza sigara, kwa mfano mtu anayeuza pombe, serikali haina shida naye. Lakini pia kuna mahali ambapo pia Mungu anaungana na serikali. Kwa mfano mtu anayeuza viungo vya watu, mtu anayeuza meno ya tembo, mtu anayeuza nyara za serikali, huyu mtu afai kwenye jamii na hiyo biashara haifai. Lakini ziko biashara ambazo mtu anaweza akafanya na akatembea popote kwenye nchi na kwenye kila mkoa, kila wilaya, kila kijiji, kila mahali, na akafanya biashara na akapata pesa. Mungu wa Israel aendelee kukufunulia masomo haya au somo hili tunapoendelea kujifunza siku ya leo. Na tuone biashara ni nini kabla tujaendelea. Kama unaandika, kama unaweka kwenye simu yako, una note kwenye simu yako, itakusaidia uwe mwanafunzi mzuri tunapoanza siku ya kwanza. Jambo la kwanza, biashara ni shughuli yoyote halali ya kiuchumi aifanyayo mtu kwa lengo la kupata faida. Biashara ni shughuli yoyote halali ya kiuchumi aifanyayo mtu kwa lengo la kupata faida. Hakuna mfanyabiashara ambaye anafanya biashara ili apate hasara. Hata ungemuuliza hizi nguo ambazo unabeba unaenda kuuza, lengo lako ni nini? Alafu akwambie mimi nimebeba hizi nguo, lengo langu ni kupata hasara. Fanya biashara yote lengo lake ni kupata faida. Ingekuwa ni mandazi anauza, ama kama ni ndizi anauza, lengo lake ni kupata faida. Hasara ni matokeo. Hasara ni matokeo. Na watu wengi waliofanikiwa si kwamba hawajawahi kupata hasara. Wengi wamepata hasara, lakini hawakukata tamaa, walisonga mbele na biashara zao. Mpaka leo unamwona na jina kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye wilaya, kwenye mkoa na kwenye nchi. Huyu mtu kuna maeneo amepita ambako ni magumu wakati fulani, na hata akikupa ushuhuda wake alikopita, na utasema kwa kweli ndugu yetu aliendelea, hakuvunjika moyo, hakukata tamaa. Faida ina vitu vingi ndani yake, na biashara ina faida ina vitu vingi ndani yake, lakini katika vitu vingi hivyo vilivyoko ndani yake ni pamoja na wakati mwingine wa kupata hasara, lakini bado haturudi nyuma, tunasonga mbele kufanya biashara mpaka wakati ambapo Mungu atatubariki. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu katika nchi ya Malawi amewahi kusema kwamba siku nzuri haziongozani, siku nzuri haziongozani. Unaamka siku nyingine kwenye biashara unakutana na mambo ndivyo sivyo, lakini bado kesho tena unaendelea, siku nyingine tena unaendelea. Biashara ina mambo mengi, lakini nakuletea somo ya kufanya biashara. Huu ni uchumi wa kibiblia. Tunapopata maarifa haya kwenye Biblia, tutaona wenzetu walivyofanya biashara na jinsi ambavyo waliendelea na jinsi ambavyo Mungu alionekana kwao na jinsi ambavyo Mungu aliwabariki, kwa sababu ndani ya Biblia kuna watu walibarikiwa na wakabarikiwa na wakabarikiwa. Na ni matumaini yangu ya kwamba wewe unayesikiliza somo hili ukiwa makini ukamsikiliza Roho wa Bwana, utabarikiwa na utabarikiwa kwa jina la Bwana. Amen. Lakini pia biashara ni shughuli au mchakato wa kununua na kuuza mali au vitu. Biashara ni shughuli au mchakato wa kununua na kuuza mali au vitu. Kwa wengi wafanya biashara kuna michakato ambayo wanafanya. Kwa mfano wakati wa mavuno kule vijijini watu wamelima, mtu anaenda anachukua mazao anaweka stock mahali, akilenga ya kwamba wakati bei zitakapokuwa zimepanda atauza yale mazao na atapata pesa ya ziada. Lakini pia kuna watu wananunua vitu kama viwanja. Mtu anachukua hela yake ananunua viwanja maeneo, baada ya kipindi fulani, miezi fulani au mwaka fulani, anaenda anauza vile viwanja vyake na anapata hela ya ziada. Lakini pia kuna wengine wameenda mbali, wananunua hata wanyama, mifugo kama ng'ombe, kama mbuzi, kama kondoo, kama kuku, anaweka mahali anafuga kwa malengo fulani, ili baada ya muda fulani aweze pia kuuza. Kwa hiyo biashara ni shughuli au mchakato wa kununua na kuuza mali au vitu. Kwa hiyo biashara ina mawanda yake kwa namna hiyo. Kwa hiyo ninakukaribisha Wewe msikilizaji wangu usitoke nje ya kipindi hiki, na wewe msikilizaji wangu wa kipindi cha Sibuka TV, hebu endelea kufuatilia somo hili kwa makini, nikiamini ya kwamba Mungu aliyekuweka hapo na kunisikiliza kuna kitu utaondoka nacho. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanapambana, watu wanapambana kwenye maisha. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao kila mtu anatafuta awe mahali fulani. Kila mtu ana kiu, ana shauku, anatamani awe mtu fulani. Lakini pia tunapambana na vitu viwili katika uso wa dunia. Tunapambana na kile ambacho tunaweza kukiacha hapa duniani kama alama ya kwamba fulani aliwahi kuishi duniani. Lakini vile vile, ndugu yangu msikilizaji, tunapambana na kile ambacho tutakikuta kule mbinguni siku tumeenda nyumbani kwa Bwana. Kuna katika wimbo fulani wa Tenzi 102 nasema kazi yangu ikiisha. Maanake tumekuja duniani, kuna kazi tumeletwa kuifanya. Hatukuja duniani kukaa, hatukuja duniani kusubiri, hatukuja duniani kuuza sura, tumekuja duniani kufanya kazi maalum. Na hii kazi tukimaliza, wewe au mimi, basi tutarudi nyumbani kwa Baba. Na tukirudi kule nyumbani kwa Baba, ni lazima tuwasilishe kile ambacho tulikifanya hapa duniani. Lakini pia duniani ukiondoka, siku unaondoka duniani, kuna kitu ambacho lazima uiache kama alama kwenye jamii, kwenye taifa, kwenye kanisa, kwenye familia. Na ndio maana duniani kuna watu aina mbili. Duniani kuna watu wanaitwa marehemu na duniani kuna watu wanaitwa hayati. Marehemu utasikia tu hata wasifu wake haichukui muda mrefu. Alizaliwa, akaugua, akafa. Huyo ni marehemu. Lakini hayati ni mtu ambaye enzi za uhai wake kuna vitu amefanya kwenye jamii. Hata akiondoka bado anaishi kwenye mioyo ya watu wake. Akiondoka, kama ni familia yake watamkumbuka kwa yale ambayo aliyafanya. Kama ni kwenye kanisa, kuna vitu ambavyo atakumbukwa navyo. Tunamwona hata Dorka kwenye kanisa la kwanza la mitume pale kwa dini ya kwanza. Dorka kuna vitu alifanya mpaka wakati amelala katika Bwana, wajane, yatima, majirani, watu wanalia. Kuna vitu alikuwa anawafanyia kama sehemu ya utumishi wake katika mwili wa Kristo, na wala hakuwa na upendeleo Dorka. Kwa hiyo alikuwa kwenye mioyo ya watu mpaka Petro alipoenda akamfufua Dorka, akaendelea kuishi katikati yao. Maanake kila mmoja wetu, awe ndani ya familia, awe ndani ya kanisa, awe ndani ya jamii, awe ndani ya taifa, kuna kitu ambacho tunatakiwa tufanye na tuache kama alama. Kwa hiyo kazi ndio inayoweza kubadilisha maisha yetu. Na kazi zingine tunaweza tukazifanya kupitia biashara. Pengine umesoma huko nyumbani, umehitimu chuo kikuu, umehitimu vyuo vya kati na umejiendeleza kwa namna moja ama nyingine, unasubiri ajira. Na wakati unasubiri ajira, sehemu ambapo unaweza ukajipatia kipato ni sehemu ya biashara. Kuna vijana wengi leo wanauza matunda, kuna vijana wengi leo wengine wanauza korosho, kuna vijana wengine leo wengine wanauza vitu, hata mayai wanatembeza, wanapata hela, lakini ana digrii yake, lakini haangalii kwamba mimi ni msomi. Anachotafuta ni hela ili aweze kujikimu maisha yake, lakini pia anaporudi jioni kwenye familia yao awe na kitu amerudi nacho. Haya ni maisha mazuri. Kwa hiyo nataka tujifunze vizuri somo la kufanya biashara ama ujasiriamali ama uchumi wa kibiblia. Somo hili nimelifundisha kwenye nchi yetu, kwenye makanisa mengi, hata makanisa ya AIC, makanisa ya Lutheran, makanisa ya Anglican, nimefundisha kwenye makanisa mengine Mennonite, kanisa KMT, nimefundisha makanisa mengi ya Kipentekoste mpaka TAG, EAGT, PHM, makanisa mengi nimefundisha masomo haya, na watu wengi wamechukua hatua na watu wengi wamemwona Bwana. Na ni matumaini yangu kwa wakati huu kupitia TV yetu pendwa ya Sibuka, wewe ambaye ni kipenzi cha TV hii, kupitia kipindi hiki kinachoitwa Saa ya Kuinuliwa na Bwana, kupitia masomo haya na wengine watakaokuja watafundisha pia masomo mengine kama haya, ninaamini ukichukua hatua utabarikiwa na Bwana, na Mungu akubariki na useme amen pale ulipo. Sasa baada ya kujua au baada ya kueleza maana ya biashara, biashara ni nini, naomba twende sehemu nyingine, faida za kufanya biashara. Ziko faida za kufanya biashara, na ukifanya biashara Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Ukifanya biashara utapata pesa.
Hata kama utapata kama wengine, lakini ya ile ya kwako ambayo utapata, kuna kitu itakusaidia. Kwa sababu ninaamini wewe ni binadamu na mahitaji yako, na isingependeza kwenye jamii uendelee kuwa tegemezi pale unapoishi kwa wazazi wako, kwenye familia yako. Wewe ni mama, unajiita mimi ni mama wa nyumbani, mama yangu. Hapana, wewe usijiite mama wa nyumbani. Inuka! Huu ni ulimwengu ambao watu wanainuka na wanafanya biashara. Na katika kundi kubwa la wajasiriamali ulimwenguni leo ni kundi kubwa la wanawake, na wanafanya biashara na wanahela. Hata kwenye karne ile ya kwanza, wakati wa kina Paulo, Mtume Paulo, kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Lydia. Alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa anauza nguo za rangi ya zambarau. Alikuwa anauza yule mama rangi za zambarau anauza, na alikuwa anapata hela. Mpaka siku ile anahubiriwa na Mtume Paulo, akamwamini Bwana, akawashurutisha Paulo na Sila wakaribie nyumbani kwake, akawafanyia ukarimu, akawashurutisha wakaingia. Kwani ana pesa, anaweza kanunua chakula wageni wakala, anaweza kanunua vinywaji wageni wakanywa, ana maisha. Tunahitaji pesa. Pesa ndio kila kitu. Tunahitaji pesa kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Ili watoto wasome, tunahitaji pesa. Ili uvae nguo, unahitaji pesa. Ili ununue kiwanja na ujenge nyumba nzuri, unahitaji pesa. Ili uende na sadaka na zaka kanisani, unahitaji pesa. Ili uende kwenye matibabu, leo gharama za matibabu ni kubwa mno. Unafika reception, kwenye mapokezi, unaambiwa kalipie hiki, kalipie na hiki. Kama familia haina pesa, mgonjwa anafia pale mlangoni, anafia pale kwenye mapokezi. Kwa hiyo utaona kwamba tunahitaji pesa kwa ujumla. Ndugu msikilizaji, mama yangu unayeniangalia, kijana unayeniangalia, binti unayeniangalia, dada unayeniangalia, wewe mgeni hapo nyumbani ulipo kwa watu unayeniangalia, wewe ni mpendwa, umemwamini Yesu, hujamwamini Yesu, kila mtu anahitaji pesa. Pesa ni jawabu la mambo yote. Leo kwenye jamii kuna vitu vingi tunahitaji kufanya. Na pengine kwenye dhehebu ambako unasali kuna mipango mikakati. Ile mipango mikakati inahitaji fedha. Kwa upande wa EAGT wana mipango mikakati. Kule TAG wana mipango mikakati. Lutheran, Anglican, Pentecoste, kote kila mahali. Na ukiacha hayo, hata nchi ina mipango mikakati ya miaka 25, ya miaka 10, ya miaka 50. Yote haya yanahitaji pesa. Na ndio maana serikali inakusanya kodi ili kuweza kuleta maendeleo kwa watu. Na wewe ni sehemu ya mjenga nchi. Mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe. Unapofanya biashara, sehemu ile unayofanyia biashara utalipa kodi. Ile kodi yako ambayo inachukuliwa na TRA ndio inaenda kujenga barabara, inaenda kujenga zahanati, inajenga shule, inajenga vyuo, inalipa wafanyakazi, inaleta maendeleo. Kwa hiyo ninapokufundisha somo hili la kufanya biashara, ni matumaini yangu ya kwamba utakuwa sehemu ya mchangiaji wa ujenzi wa taifa letu la Tanzania, nchi nzuri. Katika nchi zilizo nzuri duniani au katika Afrika ni nchi ya Tanzania. Ni nchi ambayo unaweza ukatoka hapa ukaenda kule. Ni nchi ambayo kwa kweli hatuna ukabila, hatuna udini. Ni nchi ambayo wewe hapo raia wa nchi unaweza ukaenda Songwe, unaweza ukaenda Katavi, unaweza ukaenda Simiyu, unaweza ukaenda Kigoma, unaweza ukaenda Tabora, unaweza ukaenda Lindi, ukaenda Ruvuma, ukaenda Mtwara, ukaenda Kilimanjaro, ukaenda Arusha, Singida, ukaenda Kigoma, ukaenda Shinyanga, ukaenda Tabora, ukaenda Mwanza, ukaenda Kagera, ukaenda Geita, ukaenda kila mahali, Morogoro, Iringa, ukaenda Njombe, ukaenda Mbeya, ukaenda Morogoro, ukaenda Pwani, Dar es Salaam, ukaenda huku na kule, maadamu usivunje sheria. Na ndio maana kwenye nchi yetu kila kabila wanaingia huku, wanaingia huko. Ukienda huko unakuta kabila hili, ukienda huko unakuta kabila hili. Wanafanya kazi, ni raia wema wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nina hakika ukijifunza somo la biashara na ukaingia kufanya biashara, Mungu atakuacha ubaki kama ulivyo, atakubariki, utapata pesa, na hii pesa itakusaidia, watoto wako watasoma, utaleta chakula nyumbani. Ndio sema asiyefanya kazi na asile.
Najiulize kama unakula chakula ambacho ukigharamiki na ukileti nyumbani, na wewe ni baba ama wewe ni mama, ni lazima ufanye kazi. Pesa itakusaidia kwenye elimu na matibabu, na pesa itakusaidia kulijenga kanisa mahali ambapo kuna sali. Kama mlishajenga kanisa, Mungu awabariki. Kilichobaki fanya kazi ili Mungu akubariki. Maana ninaamini kwa watu waliomjengea Bwana nyumba, walipomaliza walibarikiwa. Sasa ili Mungu akubariki ni lazima ufanye kazi. Na Mungu amesema atabariki kazi ya mikono yetu. Kazi ya mikono yetu. Kwa unapofanya kazi unajishughulisha, Mungu anaangalia kwenye mikono yako, una kazi gani? Umebeba biashara gani? Unauza miwa, unauza juisi ya miwa, unauza mayai, unauza maziwa, unauza matunda, unauza tikiti maji, unauza machungwa, unauza maembe, unauza mapeazi, unauza limau, unauza mboga mboga, unauza samaki, unauza nyama. Yaani utapata pesa. Utapata pesa. Na utaona kwenye uchumi wa kibiblia, kwenye kitabu chetu au somo letu, maana hiki ni kitabu nimekiandika, inaitwa Kufanya Biashara. Kuna watu wameinuka, wameinuka. Mungu kawainua watu wana pesa, wana pesa. Tatizo kwenye maisha ya watu ni huku kwenye fikra. Ufahamu ukifungwa, maana wewe unatamani ili upate pesa mpaka uajiriwe. Lakini jiajiri. Ndio maana nataka nikwambie faida za kufanya biashara. Faida namba moja, kama unaandika andika, kama unaweka moyoni weka. Namba moja. Point number 1. Kujiajiri na kutoa ajira kwa watu wengine. Faida namba moja ya biashara inakusaidia kujiajiri na kutoa ajira kwa watu wengine. Kwa nini naamini ukiingia kufanya biashara utajiajiri na utaajiri na watu wengine. Siku moja niliongea na mke wangu, kamwambia mke wangu ni vizuri kujishughulisha, na mama akanielewa na tukasaidiana kwa pamoja. Akaanza kuuza nguo, pata sehemu frame, anaenda Ilala, anaenda Manzese, anaenda Tandika, anachukua nguo, anaenda anauza. Ni kwa sababu ni binadamu, lazima jishughulishe. Kuna siku nyingine nitakuwa sina hela, na yeye ni yuko kwenye jamii, amezaliwa ni mtoto wa watu, kule nyumbani kwao kuna ndugu, kuna jamaa, kuna nani, na yuko sehemu ya jamii. Kuna vitu jamii inahitaji kumshirikisha. Kama hana hela na mimi siku hiyo sina, hatafanyaje? Kwa hiyo ikabidi aanze kuuza nguo. Kwa hiyo mke wangu anafanya biashara ya kuuza nguo na anapata hela, na inamsaidia kwenye mambo ya kijamii, kwenye mambo ya kikanisa. Watu wanapotoa na yeye anatoa. Nyumbani kwao kama kuna shida wanafanya kitu, mimi nafanya na yeye anafanya. Nyumbani kwetu kuna shida, nikifanya na yeye anafanya. Hela. Kwa tunahitaji pesa. Huu ni wakati wa kufanya kazi, biashara. Na tusidanganyike ndugu zangu. Injili ziko nyingi sasa hivi duniani. Injili ziko nyingi. Pokea makontena kutoka China, mara pokea kwenda Ulaya, mara pokea siji majumba, mara pokea nini. Unaweza ukawa kichaa. Jamaa yetu moja, rafiki yetu moja, anasema unapokea makontena kutoka China, hata nyanya hujawahi kuuza. Nyanya hujawahi kuuza. Hayo makontena unapokeaje? Hivi unajua gharama ya kutoa kontena moja kutoka China mpaka bandari ya Tanzania, bandari ya Dar es Salaam? Unajua gharama yake? Lakini vizuri ukajishughulisha, uanzie kidogo, uanzie pale chini. Watu wengi walioinuliwa leo wamebarikiwa, walianzia chini. Anzia chini. Kuna mtu mmoja nilipoenda pale Tanga, yule mtu amejenga hoteli kubwa, hoteli nzuri ya ghorofa, lakini amekuja kujengea uzeeni. Lakini yule mtu unaambiwa alikuwa anauza magazeti miaka hiyo, tokea ujana anauza magazeti. Amekusanya nguvu, sasa amepata pesa, amejenga ghorofa, hoteli ya maana. Sasa anakula uzeeni. Lakini alianzia kule kwenye ujana, anauza magazeti. Leo ana hoteli na waheshimiwa na watu wenye heri duniani wanafikia pale. Sasa na wewe unaweza ukaanza kidogo kidogo, ukaanzia chini kwenye maisha. Ndio maana wengi unaoona leo wana maisha walianzia chini. Usiogope. Na usiogope nyuso za watu. Watu watanionaje mimi nauza mkaa? Watu watanionaje mimi natembeza chumvi mitaani? Watu watanionaje natembeza samaki mitaani? Watu watanionaje? Achana na hiyo. Watu hawakukuleta duniani. Aliyekuleta duniani ni Mungu wako.
Na Mungu anataka uwe na kazi ili akubariki. Kwa vyovyote lazima uwe na kazi ambayo inakuingizia kipato. Na usibague kazi na usichague kazi. Shida ya watu walio wengi ni kuchagua kazi au kubagua kazi. Sasa unachagua kazi wakati una kazi, mpendwa, inakuwaje? Maadamu unajua hii kazi nikiifanya sitamkosea Bwana. Hii kazi nikiifanya sitamkosea Bwana, wala sitaikosea, sitamkosea Roho Mtakatifu. Kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa neno la Mungu, niko ndani kwenye mfumo wenyewe, sitakosea. Maadamu hiyo kazi ukiangalia hii nikiifanya, utakatifu wangu hautaharibika, kiroho changu hakitapungua, na wala nguvu zangu za kiroho hazitanyonywa. Nakwambia fanya kazi. Eneo la biashara ndilo eneo ambalo limeajiri watu wengi sana, hata wale waliosoma na ambao hawakusoma shule. Ukienda kwenye mawanda ya biashara kuna waliosoma wako huko. Ukienda kwenye mawanda ya biashara kuna ambao hawakusoma shule kabisa wako huko. Wengine wanauza hiki, wengine wanauza kile na wanapata hela. Na cha ajabu nilichokuja kushangaa ni kwamba, nikwambie ndugu mpendwa, hata kwa mtu ambaye hajasoma shule huwezi kumdanganya kwenye pesa. Hata ungempa atahesabu, atajua hii ni 100,000, hutamdanganya. Hata hesabu atajua hii huyu jamaa amenipa 50,000. Pamoja na kwamba hajasoma shule. Kwenye eneo la pesa haiangalii mtu amesoma au hajasoma. Na kwenye eneo la kazi Mungu haangalii huyu amesoma au hajasoma. Kama ukifanya biashara Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Hili ndilo eneo ambalo mtu yeyote anaweza kufanya kazi kwa bidii na kuwa bilionea katika uso wa dunia, kwenye eneo la biashara. Miongoni mwa matajiri walioko duniani, mmoja wao anaitwa Bill Gates. Aliwahi kusema hivi: kuzaliwa ukiwa maskini ni ruksa, lakini kufa ukiwa maskini ni ujinga wako. Maana yake tunapokuja hapa duniani tunakuja kama tulivyo. Tunakuja hatuna elimu, hatuna majumba, hatuna ndoa, hatuna mali, hatuna nguo, hatuna nini, hatuna viwanja, hatuna chochote. Tunapokuja duniani, na wewe unajua ulipozaliwa, iwe ni hospitalini, iwe ni kijijini, iwe ni nyumbani na wakunga, ulipozaliwa ukozaliwa na kitu. Na ndio maana hata Ayubu anasema nilikuja uchi, nitarudi uchi. Sikuja na kitu, nitarudi sina kitu. Katika yote hayo Ayubu akumwazia Mungu kwa kubwa. Kwa hakuna mtu anayekuja na kitu duniani. Hivi vingine vyote tunavitafuta hapa duniani, tunavitafuta, tunavikuta, tunavitafuta. Na vitu vingine viko karibu na wewe, lakini kila siku ukiamka ni kulia, nitafanyaje maisha haya, nitafanyaje pale. Wakati wewe unalia, jirani yako ananyanyuka, anaamka, anaenda kufanya biashara, anaenda kutembeza vitu. Mwingine anatembeza nguo. Na kijana mmoja kanisa la TAG, yule kijana alinifurahisha, nimehubiri kule kwao. Yule kijana alikuwa ni mtu choka mbaya kanisani. Aliposikia ile semina ya ujasiriamali, uchumi wa kibiblia, yule kijana akamua, akaenda mjini, akanunua mabegi ya shule ya watoto, akawa anatembeza mitaani pale pale kwa Matias pale, kanisa la TAG pale kwa Matias. Yule kijana akawa anatembeza. Siku moja nimekutana naye akasema, mchungaji, sasa hivi Mungu amenibariki, ninapata hela. Napata hela. Hata wale wasichana ambao walikuwa nisalimii sasa wananisalimia. Na wakiitwa wenye zaka naye yumo, kwenye sadaka naye yumo, kwenye michango naye yumo. Ametakata, amependeza, ana hela. Kama una hela, hata salamu zingine utazipata. Na wengine watakupita kama jiwe barabarani. Kwa ni vizuri kujishughulisha. Ni vizuri kujishughulisha ili kuiletea heshima familia na jamii unayoishi, na hata kujiletea mwenyewe heshima. Baba wa taifa Mwalimu JK Nyerere aliwahi kusema, mtu ni kazi. Mtu ni kazi. Baba wa taifa Mwalimu JK Nyerere aliyetujengea heshima kubwa kwenye nchi yetu, aliyetuletea uhuru kwenye taifa letu, alikuwa ni mtu wa kujishughulisha na alijenga msingi wa kazi kwenye taifa letu. Kwa ili tuinuke na ili tupate heshima, lazima tufanye kazi. Heshima itakuja nje ya kazi. Mtumishi wa Mungu, Uwe ni mama, uwe ni kijana, uwe ni binti, heshima itakuja nje ya kazi. Ni ndani ya kazi ndio utapata heshima. Kwa hiyo anza kujiandaa kisaikolojia. Huu mwaka tuliouingia, huu mwaka tuliouona, huu mwaka uliopata neema, kuna watu wengi wamelala katika Bwana na kuna wengine wamekufa, kuna wengine ni marehemu, kuna wengine ni hayati. Huu mwaka wewe umeingia, kuna wengine wameondoka kwa ajali. Kama ulisikiliza vizuri ile hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba jinsi ambavyo ajali zimeweza kupoteza nguvu kazi ya taifa. Mara unasikia watu 10 huku, mara watu 20 kule, mara watu 10 na kule, mara watu wangapi. Mwezi wa 12, 11, ajali nyingi. Kuna waliokufa, kuna waliolala, na walikuwa na mipango mizuri. Wengine viongozi walikuwa kwenye mataasisi, asasi za kiraia, kwenye taasisi huko, kwenye makampuni makubwa, wengine kwenye serikali, walikuwa wanategemewa vichwa, kwa wanategemewa, walikuwa leader, lakini wamelala, wameondoka. Wewe Mungu amekupa neema kuingia na kuona 2025. Una mpango gani? Nikuulize, unataka kufanya nini mwaka huu? Una malengo gani kwa mwaka wa 2025? Kifamilia, kikanisa, kijamii na kitaifa. Popote ulipo, where you are, pale ambapo upo, una mpango gani kwa mwaka huu? Umelenga nini? Je, utaendelea kulia kama mwaka jana 2024, 2023, 2022? Ama unataka kubadilisha kilio, ugeuze kilio maombolezo ulio nayo kwa kufanya kazi? Nje ya hapo hakuna muujiza. Muujiza utaupata ukiwa kwenye kazi, unafanya kazi ndio utapata muujiza. Na hapo ndipo Mungu ataachilia vitu. Ataachilia vitu. Kuna saa ya kuomba na kuna saa ya kazi. Amka uende kwenye kazi na Mungu atakubariki. Kwa nini kwenye kazi? Kwenye kitabu cha Zaburi, twende ndugu msikilizaji. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kunisikiliza. Na usitoke nje ya TVSibuka. Na usitoke nje ya Sibuka TV. Uendelee kunisikiliza, uendelee kupokea madini haya. Hii ni TV ambayo kuna wahubiri mbalimbali na kila mhubiri Mungu amempa neema na ujumbe maalum. Na mimi nina ya kwangu hii ambayo nimekuletea. Kwenye kitabu cha Zaburi 104 na ule mstari wa 20 na ule mstari wa 23. Zaburi 104 na mstari wa 23. Biblia inasema, mwanadamu atoka kwenda zake kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni. Mwanadamu atoka kwenda zake kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni. Mwaka huu una malengo gani kwenye safari ya maisha? Wewe ni baba. Wewe ni baba. Usiwe baba jina ndani ya familia. Sio suruali. Baba sio sauti tu kubwa kwenye nyumba. Baba ni wajibu. Kiwa baba ni wajibu. Mkeo apendeze, aoge maji, apake mafuta, watoto wasome, anayeugua atibiwe, wajenge mazingira, wawe na nyumba ya kuishi. Sio mwanaume unaamka asubuhi unakwenda kijiweni. Kule kijiweni una kazi mbili. Kazi ya kwanza kusoma magazeti pale kijiweni. Ukimaliza unaenda maeneo ambako wanashindana watu, wanashindania Simba na Yanga. Hapo utapambana na watu, uko tayari kupigana. Lakini wewe ni baba, una mke na watoto. Unarudi jioni umechoka. Kilichokuchosha kieleweki, ni mambo ya kuangalia Simba na Yanga. Unarudi umekaa kwenye nyumba ya watu. Hii nyumba unatakiwa ulipe kodi. Tena hii Januari unadaiwa kodi, ulipe kodi. Na kanisani hujaenda, na popote hujaenda. Na ukiingia kwenye maombi unaomba maombi ya ajabu. Unaanza kuombea mwenye nyumba atawanyike kwa njia saba. Sema, Baba, katika jina la Yesu, mwenye nyumba aje kwa njia moja, atawanyike kwa njia saba. Hivi kweli unatumia maandiko vibaya kwa kiasi hicho? Unajua gharama ya kununua kiwanja, gharama ya kujenga nyumba, gharama ya kuweka kila kitu humo ndani. Alafu wewe uingie humo, una koroma, unazaa watoto wote hapo nyumba ya watu. Wewe hauna mpango hata kununua kiwanja na kujenga nyumba. Kazi yako ni kutawanya wenye nyumba, wakija watawanyike. Lazima ufanye kazi, ulipe kodi nyumba ya watu ili ulale kwa amani. Kwa kazi itabadilisha uelekeo wa maisha yako.
Na mtumishi wa Mungu kwenye kitabu cha Zaburi amezungumza vizuri sana, tumpongeze, tumpe maua yake. Anasema mwanadamu atoka kwenda zake kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni. Kwenye mpaka jioni. Anaondoka asubuhi, anaenda kazini. Lazima uondoke na uende. Huku pwani anasema miguu inayotembea haifanani na miguu iliyokaa. Mwenda bure si sawa na mkaa bure. Mtu anayekwenda kuna kitu anapata, ama kama hajapata kuna kitu ataona. Mtu anayekwenda. Tujifunze kutoka kwenda kujishughulisha. Mtumishi wa Mungu anasema mwanadamu atoka kwenda zake na kwenye utumishi wake mpaka jioni. Kwenye biashara lazima uende, hata kama hujapata leo, kesho sio leo. Hata majina yafanani. Leo ni Jumatatu, kesho ni Jumanne, kuna Jumatano, kuna Alhamisi, kuna Ijumaa, kuna Jumamosi, kuna Jumapili. Siku hazifanani majina. Na Mungu akishaona nia yako ya ndani na dhamira yako na makusudi yako na jinsi ulivyojitoa, Mungu ataongozana na wewe, atatembea na wewe, atakwenda na wewe, atakufuatilia, hatakuacha. Kwa sababu naona huyu jamaa ana nia njema, ana mke, ana watoto, anasali, kanisani kuna ujenzi, kanisani kuna mipango, kwenye jamii yake, kwenye familia yao alikozaliwa kuna mambo, kwenye taifa lake kuna mambo, kwenye jamii yake kuna mambo. Kwa lazima Mungu awe nyuma yako au mbele yako na afanye kitu kwa ajili ya maisha yako. Na ndio maana utaona hata Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza hakumwacha kae tu, alimpa kazi. Alimpa kazi. Twende kwenye kitabu kile cha Mwanzo uone Mungu anavyosema, Biblia inavyosema. Biblia kitakatifu. Biblia mwandishi wake ni Mungu mwenyewe. Biblia imeandikwa na waandishi 40 wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwandishi mkuu wa Biblia ni Roho Mtakatifu akitumia waandishi 40. Na kitabu cha Mwanzo kimeandikwa na Musa. Hivi ni vitabu vinaitwa Pentateuch. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, vinaitwa vitabu vya sheria. Vimeandikwa na Musa mtumishi wa Bwana. Vitabu vya Pentateuch. Na katika Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 15 anasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa wetu achana na hii, twende pale 15 tu, tuchukue ile mstari wa 15 peke yake. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Tuchukue hii. Kumbe Adamu anaumbwa, Mungu anampa kazi. Na kazi ya kwanza ya heshima kabla ya anguko la mwanadamu ilikuwa ni kulima bustani na kuitunza. Mambo ya utunzaji yameanza toka Agano la Kale. Utunzaji. Mungu anaweza kukuweka mahali uwe mtunzaji. Na ni vizuri hata kutunza vitu vya kwako mwenyewe, uwe na namna ya kutunza vitu vyako, kutunza vitu vya watu unavyopewa, kutunza vitu vya kwako mwenyewe. Kama umeajiriwa, jifunze kutunza vitu, kutunza nyaraka maalum pale ofisini kwako. Jifunze kutunza vitu vya familia. Jifunze kutunza. Somo la utunzaji, Adamu anafunzwa na Mungu alime bustani na kuitunza. Hana dhambi, lakini asubuhi analima. Akimaliza mchana atakuwa na maandalizi yake ya chakula. Na jioni wakati wa jua kupunga, Mungu alishuka kwenye bustani ya Eden ili kusema na Adamu na Hawa. Muda wa jioni, wakati wa jua kupunga, Mungu alishuka kwenye bustani ya Eden ili kusema na Adamu na Hawa. Kwa nini Mungu hakuja asubuhi wala mchana? Kwani huyu mtu amepewa kazi, lazima afanye kwanza kazi, ndipo baadaye mzee haje akutane naye. Kwa hiyo kazi ndio heshima ya utu wa mwanadamu. Turudi kwenye kazi. Ninawaomba Watanzania wenzangu, popote ulipo, uwe kijana, uwe mama, uwe baba, uwe msomi, hata kama kusoma, turudini kwenye kazi.
Tuna nchi nzuri sana ambayo kama tukitumia mawanda ya nchi yetu kuinuka kwenye kazi, tutaibadilisha nchi yetu, tutaibariki nchi yetu, tutabariki na makanisa yetu, tutabariki na jamii yetu na familia zetu. Wewe mtu upo tu na nguvu zako, una afya njema, una mikono miwili, miguu miwili, macho wala hujapooza, una randaranda tu unatembea huko, eh? Unazunguka huko, umekuwa kama shetani. You are wandering everywhere. Unazunguka tu mpaka anamuuliza shetani, vipi umetoka wapi? Sema nimetoka huko na huko, nimezunguka huko na huko. Wewe sio ibilisi. Unatakiwa ukitoka unajua unaenda wapi, na huko nako kwenda unaenda kufanya nini, na unaporudi unarudi na nini, na familia inapokea kitu gani. Kwa lazima turudi kwenye biashara, turudi kwenye kazi. Tafuta shamba ulime. Kwenye shamba kuna mazao. Lima mazao ya biashara, lima mazao ya chakula. Hule cha kupewa na watu hakiwezi kukidhi mahitaji. Leo watakupa kwa kipimo, kesho watakupa kwa kipimo, siku nyingine watakuwa hawana na watachoka. Eh? Nini utafanya? Nini utafanya baada ya hapo? Lakini chako ni chako, unaweza kukitumia kwa namna unavyotaka wewe, maana ni chako. Ni chako. Lakini cha mtu mwingine, leo utamwomba shangazi kodi ya nyumba, kesho utamwomba mjomba kodi ya nyumba, siku nyingine utamwomba dada mkubwa au kaka mkubwa, watakupa. Siku nyingine hawana na wenyewe, utaona kama wanavyo, na wenyewe wana bajeti zao na mipango yao. Watakwambia sina kwa leo, utaanza kulalamikia na kulaumu. Lakini ukiwa na chako, hata kama umeuza maziwa, umeenda uchukua maziwa mahali, ukatafuta sehemu yako, unauza maziwa pale na keki, utapata hela. Nchi hii kuna hela. Kama kuna nchi ina hela Afrika ni Tanzania. Tanzania. Kwa sababu ukiamua tu kufanya biashara hapo, utafanya. Utafuata tu taratibu, kanuni, sheria za nchi yako, utafanya biashara. Nchi yetu hatuna vita kwamba labda umeweka biashara hapo, wamekuja watu wamepiga risasi hapo, hamna. Hamna. Hata ukiamua kwamba unapika hapo, unakaanga kuku zako hapo, unakaanga kuku na ndizi zako hapo, unakaanga, watu wanapita, wanachukua kuku, wanachukua ndizi, unauza, unapata hela. Hii ni nchi ya neema sana, ni nchi ya pekee sana. Katika vitu ambavyo mimi ndugu yako najivunia kwenye maisha yangu ni pamoja na kuzaliwa Tanzania. Kuzaliwa Tanzania. Najivunia. Tena namshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru kuzaliwa Tanzania. Tanzania si kama mataifa mengine. Hii ni nchi ya pekee. Ni Mungu alitupendelea na wewe alikupendelea uzaliwe Tanzania. Unaweza ukawa mhubiri ukahubiri kila mahali. Kama mfanya biashara ukafanya biashara kila mahali. Kama mfanyakazi ukafanya kazi popote. Umezaliwa Kigoma lakini unafanya kazi Mtwara. Umezaliwa Mtwara unafanya kazi Singida. Umezaliwa Singida unafanya kazi Kagera. Umezaliwa Kagera unafanya kazi Lindi. Umezaliwa Lindi unafanya kazi Songwe. Yaani ni nchi nzuri Tanzania. Kwa hiyo tuinuke mwaka huu, Watanzania wenzangu, tuinuke, tuchape kazi, tukimbize maisha. Huyu akiingia huku, huyu anaingia kule, huyu akiingia kule, huyu anaingia hapa. Tuinuke. Haya maisha tuna deni, tutaacha nini siku tukiondoka? Na huko ukienda utapeleka taarifa gani au kazi gani ambayo utawasilisha kule mbinguni, nyumbani kwa Baba yetu, kwamba we Mungu alikupa neema, uliishi duniani, ulifanya hiki na ukafanya na kile. Huu ndio wakati wa kujiajiri kupitia biashara yenye faida na sio kusubiri ajira ya serikali. Anza biashara wakati unasubiri ajira unayoitaka. Anza biashara wakati unasubiri biashara ambayo moyo wako unapenda, moyo wako unatamani, moyo wako unataka, kiu yako na shauku yako iko hapo. Wakati unasubiri hiyo ajira, anza biashara. Anza biashara. Angalia hata namna ya kuuza mkaa hapo nyumbani. Mkaa. Weka kwenye vipimo mkaa wako, uza. Wewe mama au binti, uza tu hapo. Amka mapema, pika bajia, pika maandazi, uza. Agiza hata ubuyu kutoka Dodoma. Tengeneza ubuyu, uza. Utapata hela my friend. Utapata hela dada, utapata hela.
Hii hela ya kuomba kwa wazazi wako. Wazazi wako wameshachoka, wamekusomesha mwanangu, wamekusomesha mpaka wamemaliza kila kitu. Hukupata mkopo, wazazi wako ndio walikuwa kama serikali, kila kitu wanakulipia, kila kitu. Leo umemaliza, unalala nyumbani, unagarauka na kitanda, ukitoka nje umevaa nusu uchi, hueleweki, eti unasubiri ajira. Anza kupika maandazi, saidia wazazi wako. Tengeneza vitu, tengeneza karanga, uza. Tengeneza ice cream, uza. Tengeneza, utapata hela mwanangu. Buni hata hapo genge hapo nyumbani kwenu hapo nje, kama mazingira yanaruhusu. Tengeneza genge, weka vitu vidogo vidogo hapo, weka nyanya, vitunguu, weka vitu vingine, pilipili, weka na mkaa, weka hapo mboga mboga za majani, weka mwanangu, utapata kwenye genge kuna hela. Tengeneza. Kwa siku utatengeneza hata 20,000, 30,000 kwa siku. Kwa mwezi ni shilingi ngapi? Utatengeneza hela. Utawasaidia wazazi wako. Kuna binti moja katika mkoa wa Morogoro. Yule binti alimaliza chuo kikuu. Aliporudi kwao, ametoka familia maskini na yeye ndio wa kwanza kwao. Yule binti alichofanya, yule binti akaingia kufyatua matofali ya kuchoma. Akachoma matofali yule binti. Na mdogo wake wa kiume wanafyatua matofali wakachoma. Wakayauza, wakaenda wakanunua mabati. Baadaye wakachoma tena matofali, wakamjengea, wakauza, wakapata hela kwa ajili ya mafundi na nini. Wakafyatua awamu ya tatu, wakamjengea mama yao nyumba. Binti kamaliza, kajenga nyumba nzuri ya mama yake. Awamu ya kwanza alipofyatua alinunua mabati na mbao. Awamu ya pili kapata hela ya fundi ya kujengelea mpaka kupaua. Awamu ya tatu matofali ya kujengelea. Akajenga mazingira mazuri. Akafyatua awamu ya nne matofali mengi ya kutosha, akapata mtaji. Pembeni mwa kijiji chao kulikuwa na uhitaji wa duka, hakuna mpaka uende mbali. Yule binti akajenga kioski pale. Anaenda mjini Morogoro, anaenda anachukua vitu analeta pale dukani. Yule binti akaanza kuuza, wanakijiji akawarahisishia mambo. Unajua, sikiliza nikwambie, duniani wanasema hivi, ili kuleta maendeleo kwa watu lazima ufanye maendeleo ya vitu. Kwa yule dada akaanza, yule dada akatengeneza kioski pale. Leo tunavyoongea ana pesa, kaanza kulima na mashamba, kaanza kuingiza hela, Katengeneza hela, kamnunulia na mdogo wake yule aliyosaidiana naye, kamnunulia na bajaji. Wana kipato kizuri. Wana kipato kizuri. Mungu kambariki. Mungu amemkumbuka. Kwa kwenye safari ya maisha unahitaji fikra yakinifu. Unahitaji mawazo. Unahitaji sio kulia, unahitaji kuinuka. Unahitaji kufanya biashara. Kwenye biashara kuna pesa. Aliyekuwa rais wa awamu ya nne katika nchi jirani hapo, nchi ya Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, aliwahi kusema hivi: ni vigumu mfanyakazi wa serikali kuwa bilionea. Ni vigumu. Lakini ni rahisi kwa mfanyabiashara kuwa bilionea. Ni rahisi. Ni rahisi. Ni vigumu kumkuta mfanyakazi wa government ni bilionea. Lakini kwa mfanyabiashara anayeanzia chini, biashara yake inakuwa, biashara yake inakuwa, Mungu anamuunganisha na watu wengine, anakutana na watu wengine, anaenda huku na kule. The end of the day unakuta ameinuka. Alikuwa ameanza na malaki, akafika milioni, akafika milioni, milioni, akafika mamilioni, mwisho anakimbilia huko, anaenda kwenye mabilionea. Lakini alianza na malaki, akafika milioni, anaingia huko kwenye bilioni, kwenye bilioni. Kwa ni rahisi. Ni rahisi wewe kupata pesa. Na usitegemee pesa za urithi kutoka kwa wazazi. Kila siku unaona huyu mzee anakata kamba lini au anakata moto lini ili uweze kurithi mali. Acha hiyo mchezo. Ingia kwenye kazi uchume za kwako. Ingia kwenye kazi uchume za kwako. Na Mungu atakubariki. Nina hakika ukiamua, ninaamini ukiamua inawezekana. Lakini kama utaendelea kukaa kila siku unaimba tenzi namba 10, usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi, unisikie. Yaani ukiamka unaimba hiyo, mchana unaimba hiyo, jioni unaimba hiyo. Nikwambie, Mwokozi akai kwa wajinga.
Unamaliza kuimba, alishaondoka siku nyingi, akai na wewe. Unapofanya kazi, una tenzi yako namba 16 unaimba kumtegemea Mwokozi. Kumtegemea Mwokozi. Yaani unafanya kazi huku unaimba na Mwokozi anafurahi. Kuna mwanangu anayetegemea anauza sabuni. Kuna mwanangu ananitegemea anauza nyanya. Kuna mwanangu ananitegemea anauza hiki, anauza chumvi, anatembeza chumvi. Kuna mwanangu ananitegemea anauza samaki. Yaani Mungu anasikia raha, maana umetoka asubuhi umeenda kazini na kwenye utumishi wako mpaka jioni. Ukirudi una faida kwenye mikono yako. Sikiliza, huu sio muda wa maneno. Twende kwenye kitabu kile cha Mithali, kitabu cha Mithali, Mithali 14, Mithali 14 na ule mstari wa 23 anasema, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Katika kila kazi, katika kila kazi iliyo njema kuna faida. Mwandishi wa kitabu cha Mithali ni Suleiman mwana wa Daudi, na alibarikiwa na alikuwa na mali, pamoja na Mungu kumwambia kwamba nitakubariki na utakuwa na mali na utakuwa na utajiri, lakini bado hakubweteka, bado aliingia kazini, mzigoni, akaingia kazini akafanya kazi Suleiman. Na ile kazi ndio iliyobadilisha historia ya maisha yake. Alikuwa anafanya kazi na alikuwa na watumwa chini yake. Na alikuwa na merikebu za biashara zinaenda Tiro. Alikuwa na watumwa, alikuwa na mashamba, alikuwa na mifugo, anafanya kazi. Sasa anasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, mahali penye hasara ni kwenye maneno. Kwenye maneno. Ninajua una maneno mengi sana, una maneno mengi mengi, na hayo maneno, katika hayo umemlaumu mkeo, umemlaumu mumeo, umelaumu watoto, umelaumu wazazi, umelaumu hata waajiri wako, umelaumu hata majirani, umelaumu na marafiki. Una maneno mengi, na tangu anze kuwa na maneno hujapata faida hata moja. Kwanza, kadri unavyoendelea kuwa na maneno ndivyo ambavyo na marafiki wengine wanajitenga na wewe, sababu wengine hawataki maneno na wengine wanakaa mbali na wewe, maana umekuwa na maneno kiasi kwamba unawaumiza na mioyo yao. Hata ukumbuki jema katika yale mema waliyokufanyia. Baya moja inafuta mema yote. Unakuwa na maneno ambayo yanachoma moyo, yanaumiza moyo, yanakatisha tamaa, yanavunja moyo, yanakera. Hauna maneno yenye afya. Kwenye maneno kuna hasara, na nyuma ya kila neno kuna roho inayofanya kazi. Kwa hiyo ukibaki kuwa mtu wa maneno, unakuwa na roho chafu zinazokuandama kwenye maisha yako. Siku moja Yesu anasema katika Yohana 6:63, Yohana 6 mstari wa 63, Yesu anasema hayo maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kumbe nyuma ya kila neno kuna roho inafanya kazi. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa maneno toka asubuhi mpaka jioni, umeandamwa na maroho chafu kupita maelezo. Lakini ukiingia kwenye kazi, utapata faida, kwa sababu katika kila kazi kuna faida. Yes. Katika kila kazi kuna faida. Na mimi nakuombea mwaka huu, tafuta kazi ufanye ili upate faida. Na Mungu yupo, atakutendea mema. Yupo. Yaani Mungu yupo, yeye ni jana, leo na hata milele. Amekuvusha mwaka huu, anataka bariki maisha yako. Na hiyo kazi ambayo utaifanya italeta mabadiliko kwenye safari ya maisha yako, kuanzia kwako mwenyewe, kwa mke wako, kwa mumeo, kwa watoto, kwa wazazi wako, kwenye kanisa unakosali. Leo unakuta wakati wa sadaka watu wengi wanatoka nje, wanaokwenda chooni, wanaokwenda kupunga hewa nje. Wakati wa zaka na sadaka wengi wanatoka nje. Nimezunguka maeneo mengi niyoona kuna shida. Muda wa sadaka ikiisha ndio wenyewe wanaingia ndani. Yaani mtu unaenda kanisani huna hata sadaka, huna hata habari kama kuna kutoa sadaka. Kwa nini? Ukiulizwa unasema mimi sina kazi, nitapata wapi? Hakuna. Ibada haikamiliki bila sadaka. Na ukienda kwenye ibada bila sadaka, unasindikiza watu wanaoabudu. Hujaenda kuabudu wewe. Umeenda kuangalia sura za watu. Wala usiseme nilienda kanisani. Hata yule aliyeenda baa ana nafuu kuliko wewe.
Maana ibada ikamilike ni sadaka, na lazima utoe sadaka kulingana na uwiano wa kipato chako. Yesu akaangalia watu wanavyotia mapesa, matajiri wakatia, mkutano wakatia, na mama moja mjane akatia. Alipotia yule mama mjane, Yesu akasema wengi wametoa, lakini huyu mama ametoa kuliko wote. Unajua nini? Ameabudu, amefika kwenye kilele cha ibada, anacho kitu, mwenye kitu atapewa. Mbingu ikatangaza, mbingu ikadeclare kwamba huyu mama ametoa kuliko wote. Lazima unapoenda kanisani uwe na sadaka, uwe na zaka, uwe na shukurani, uwe na mipango mikakati. Kama ni mima, kama ni huko madhehebu mengine unakusali, kuna mipango walionayo, toa, uache alama. Na yote ili uweke alama, lazima uwajibike. Na kutakia kila laheri kwa mwaka huu. Masomo haya tumeanza. Masomo haya tumeanza, na kipindi hiki kitakuwa kinakuja kwako ikiwa inaitwa kipindi cha saa ya kuinuliwa na Bwana. Nitakuletea masomo haya ya uchumi wa kibiblia. Utaona watu walivyoinuliwa na walivyobarikiwa. Na somo lijalo utaona madhara ya umaskini katika jamii. Utachukua hatua na Mungu wa Israeli atakusaidia kama utachukua hatua. Nikutakia kila laheri, nikutakia baraka njema za mwaka huu, nikutakia mafanikio kwenye familia yako, nikutakia baraka njema mahali unakosali na kazini kwako na kwenye biashara yako. Usikate tamaa, anza na Bwana na Bwana atakuinua kwa mwaka huu. Uchumi wako utakuwa kama mwaka jana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Acha nikuombe dakika moja. Baba, katika jina la Yesu, namsogeza mtumishi wako mikononi mwako ambaye ni msikilizaji wa Sibuka TV. Neema yako ikawe juu yake na familia na kwenye kazi yake, katika jina la Yesu Mwokozi. Amen. Namba yangu ya simu 0719 34 25 05. Niko hapo EAGT Kibamba. Kama uko maeneo haya, karibu tuabudu pamoja na tutakuombea kwenye biashara yako. Amani ya Kristo ikuhifadhi. Shalom, shalom.